Hii ndio vitendo ya zina. Kwa hivyo umma, maanake kuna yule anazina na macho, kuna yule anazina, yani subhanallah, maana yake na kila kitu, maana yake anahakikisha tupo ya binadamu. Tuchungeni sana mambo ya zina, tuchunge sana kuzini na macho. Wewe umekaa pale, kila anayepita unaangalia. Wacheni hilo. Hii inamaliza hivyo, zina ni mbaya. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Mustafa anasema la yazini zani wa huwa mu'min, manake imani inaondolewa. Kuja kwa wazazi ni hatari, wazazi ni hatari. Sahabi alikuja Al-Mustafa Muhammad alayhi salatu wasalam, akamwambia ya Rasulullah, mimi nimekuamini, mimi nimetekeleza kila kitu, nitakuja na nani siku ya Kiyama? Al-Mustafa Muhammad alayhi salatu wasalam, vile unasema kama ni kweli wewe utakuja maa nabiyin, na wanabii, wasiddiqin, wanaosema kweli kina Abubakar, washuhada kina Umar na Uthman. Lakini sharti aliweka nini? Sharti ikiwa wazazi wako uko radhi juu yako. Lakini ikiwa wewe unafunga, unafanya khairati zote, wazazi ameudhika na wewe, maelekeo yako ni jahannam. Sala hata kufaa, soma hata kufaa, lolote hata kufaa. Angalia Rasulullah alayhi salatu, hasa mama ni hatari sana, alikubeba katika tumbo. Sisi wote tumetumba katika tumbo ya mama yetu. Kuna wengine hata msumbufu sana hata katika tumbo. Kuna wengine watoto katika tumbo ya mama pia anasumbua, anaudhi. Kuna mama, kuna mimba zingine katika tumbo, maana anakuwa maka, anakula mchanga, mtukutu wa ajabu. Unaona sasa, unasumbua katika tumbo, kisha unatoka amewekea mifereji mbili. Subhanallah, angalia mifereji mbili, matiti ya mama ni mawili, si moja. Hebu unaonaje Ramla ingeumba mama bila matiti? La, subhanallah, ingekuwa hana mpambo. Mwenyezi Mungu akaweka hiyo mifereji, unanyonya. Kuna wengine hata anauma mama.
Ndio anauma kabisa.
Mwenyezi Mungu atusamehe. Naomba Mwenyezi Mungu, naombea wewe, naombea Ramla, naombea Muhammad, nafikiri huyu ni Muhammad, wote naombea biidhnillahi taala. Mwenyezi Mungu kama tumesumbua wa mama yetu katika tumbo yao, Mwenyezi Mungu atusamehe.
Kabisa.
Mwenyezi Mungu atusamehe wakati ya kunyonya kwetu kama tumeuma, Mwenyezi Mungu atusamehe na wasikilizaji wote biidhnillahi taala. Kwa hivyo mama, wazazi ni muhimu. Mama alikubeba wakati wewe mgonjwa, hulali halali, usiku wote anakaa, bal ndio sababu hilo Al-Mustafa Muhammadin alayhi salatu wasalam. Mwenyezi Mungu abariki Mama Khadija, Mama Ramla. Mwenyezi Mungu abariki Mama Khadija, mama ya ndugu yangu Uthman Zair bin Juma. Mwenyezi Mungu wa wazazi wetu wote, mhubiri mama yake Mama Halima, Mwenyezi Mungu ampe afya.
Amin, amin,
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa mama, pepo iko chini ya mguu yake jamani, wanyeko na wazazi, isilale usiku mpaka kwanza ujue hali yake.
amin
Ikiamuka asubuhi, mtu ya kwanza anafaa kupigia simu ndio mama yako, ujue amelala vipi.
kabisa.
Kama hujafanya hivyo, majuto ni hatari, ni hatari kubwa sana. Kwa hivyo naombea wazazi wetu waliondoka, Mwenyezi Mungu ahurumie biidhnillahi taala, waliobaki pamoja na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu atupe husnul khatima inda al-maut.
Amin thumma amin. Sisi kila siku tukilala tulikuwa tunakumbushwa tukiwa wadogo kuombea tu wazazi wetu kwa Kisomali. Nitaisema kwa Kisomali maanake mimi ni Msomali.
Ndio
Wanasema ilahiyo hoyede i abehe, yani mama yangu na baba yangu, umri der, wapatie maisha marefu, umri der o afimad, iwe na
Wa mjini lakini.
ndio kabisa, kabisa, kabisa,
afya, si ndio? Afimad o ibada leh, iwe nayo na iwe na ibada zaidi.
ibada le kabisa, na ibada
So kila siku ukimaliza swala yako tulikuwa tunakumbushwa unaombea tu wazazi wako, na si mama yako peke yako, bali mama yako na baba yako. Kwa hivyo si ni kitu ambacho tume grow up nayo, tunasema leo hoidhi abihi umri dero afimad o ibada leh, si wapatie bila shaka.
Ajabu hapo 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 hapo, dada yangu, kuna jamaa alikuja, nafikiri Abu Huraira, akaambia iko na shida.
Naam, naam.
Akauliza shida gani? Katika ile shida iko naye aliuliza, je, wewe unaombea wazazi wako? Anasema saa zingine sawa. Anasema shida imetokana na hapo.
Bas.
Kwa sababu ikiwa wewe unaombea wazazi wako, kama alivyosema dada yangu, najua hawa jamii ya Somali ni watu ajabu, ni watu iko na kheri nyingi ndani yake, na Mwenyezi Mungu awabariki hawa jamii ya Somali.
Naam.
Mimi nawapenda sana.
Amin.
Angalia leo samani katika mambo ya misikiti kitaja watu wanaangalia Mwarabu, lakini leo kitaja mambo ya misikiti wanaangalia Msomali. Maanake kila mahali misikiti yameenea na wanajitolea sana. Ndio tofauti na Waafrika wengine. Sisi jamii ya Somali ni tofauti ya kwa jamii nyingine, kwa sababu kutoa Wanasaidiana sana.
Kwanza hapo Abu Muhammad, nataka uniruhusu. Hichi kipindi chaitwa Kikoto cha Iqra.
Cha Iqra.
Nataka ruhusa. Leo nataka nichape mtu ambaye ni Msomali, lakini Kisomali champiga chenga.
Ndio.
Ramla Kisomali kinampiga chenga.
Ndio.
Sasa nataka kumuuliza kwa nini Kisomali kinampiga chenga na yeye amezaliwa
Huyu habari isipige kipoko, isichape.
ndio kuchapa kiboko.
Huyu dada tu.
Baba watu.
Dada tunapenda, dada tunaishi yeye, hatuchapi yeye, bali tunamwambia ujifunze.
Jifunze. Basi tutakupeleka skuli pale,
Manake ndio hivyo.
Inshallah.
mahali pale ukasome lugha vizuri. Hii mambo mengine achana nayo.
Unakumbuka kuna semina fulani tulienda juzi juzi ambapo tulikuwa tunazungumza na wanafunzi, na katika hiyo shule walisema watu wawili watapatiwa darsa. Moja ni Ramla Abdi ambaye atafundishwa Kisomali na fahamu Kazungu bila shaka Kizungu.
Mimi na mimi.
Alisema free of charge.
Yeah.
Inshallah we'll take it up with them next year majaliwa.
Yeah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada yetu Fatuma, pole sana, umepiga simu sana. Sisi tumekuwa tu gumzo hapa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu.
Mimi kwanza nilikuwa nataka kuomba kuongezewa muda.
Wa alaikum salam.
Naona muda wenu sasa umeisha na Abu Muhammad hajamaliza kutupatia wasia zake mema.
Wallahi tungependa sana bila shaka, labda inshallah next year kama atakuwa
Naam. Naam. Leo mngesukuma mpaka saa 5. Leo mngesukuma mpaka saa 5 kipindi.
available bila shaka.
Lakini alhamdulillah ala kulli hal, Allah mjaze kila la khair.
Amin ya Rab.
Amin summa amin.
Tunamwombea rais wa Iqra
Amin.
Na wewe pia.
Amin.
ambaye tunamuenzi, tunampenda na tunamshukuru pia kaka yetu Muhadhiri na kaka Salad. Unajua saa hizi nataka kupea walimu kwanza peke yao leo waweze kutufunza, alafu namwombea Abu Muhammad atukumbushe Waislamu ambayo wamejipanga na sherehe ya mwaka mpya, akumbushe huu mwaka sio yetu, ingawa sisi pia ni Wakenya, hii mwaka ni ya si yetu ya Kiislamu. Wanafaa kujua leo ni siku gani, wanajipanga vipi na ibada, na pia atukumbushe wale ambayo wanadharau hao wafanyikazi wa msikiti. Unaona mtu ameosha msikiti, yeye ameng'arisha, badala utawadhe vizuri utoke hapo unaenda unapeleka mate zako makamasi pale. Kama mtu ako na homa anafaa kupeleka uchafu wake kwa chooni, hata mtu asijue amefanya vitu kama hiyo. So tusiwadharau ile msikiti, ni kila Muislamu ni jukumu lake kuisafisha, sio kuichafua.
Ndio.
Atukumbushe pia hapo. Na salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakati mwema.
Wa alaikum
Shukran
Shukran sana.
salam wa
Allah ibarik.
sana, shukran sana.
Salamu alaykum wa barakatuh.
rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana dada yetu Fatuma, ametukumbusha something important sana manake.
Penda sana. Nimekumbusha. Tushazungumza sana swala hilo hapa la kuhusiana na mambo ya kuchafua misikitini, na kuna watu nang'ana. Pokea simu bado.
Salamu alaikum Iqra FM. Hello.
Halo,
Salamu alaikum, karibu sana. Nani mwenzetu?
Amina.
Karibu Amina.
Napongeza kipindi.
Asante Amina.
Shukran sana Amina.
Nawashukuru nyote, Kazungu, Madina na Abu Muhammad.
Naam.
Naam.
Jumatatu nilikuwa mshindi ukiwa, lakini Madina sikuweza kupokea zawadi yangu.
Bila shaka ni kwa sababu Ramla Abdi hakukuwa around, lakini bado ninazidi kutumia watu. Nitaweka tu namba yako chini inshallah, nitakutumania dada Amina, samahani.
Inshallah.
Shukran.
Shukran sana, shukran sana dada yetu. Naam.
Na naamini nakumbusha jambo moja. Wewe ndugu yangu Kazungu ulikuwa na Ramla.
Naam. Naam.
Hapana, alikuwa nafikiri ni Samira. Ama sijui alikuwa ni Ramla ni wewe sijui.
Katika ile competition.
Sasa angalia Wakenya maajabu. Na hiyo inanishangaza.
Naam.
Kwanza kuna mmoja hapo kabla hapo juzi wewe alikuwa anatoa habari ya 200.
Naam. Ya 200 ya budget.
Baba ametoa shilingi 200.
200.
Wamempa mama. Utafanya vipi?
Yes, nilisema
Sasa na ukatangaza hewani ni wa mama.
wa mama peke yake wapige budget ya 200.
Wa mama peke yao. Mama peke yao. Lakini kuna mwanaume alipiga simu. Hiyo ilinishangaza sana.
Nakumbuka sana, nakumbuka sana.
Unajua ni maajabu. Na kipindi si kipindi ya wanaume, unasema hii ni kuonyesha vile Wakenya nakaa.
Ni siku mashindano.
Na hiyo ni ajabu.
Tuko tofauti.
Hasa sisi kama umma ya Kiislamu, wewe unatangaza kipindi ya wamama na wewe unaingia mwanaume, si maajabu sana?
Hapo ni ngumu, ni ngumu.
Hiyo ni maajabu. Na huyu dada Amina alipata, wewe alikusujui na nani?
Naam.
Alikuwa wewe huko.
Ilikuwa mimi na Samira.
Wewe ulikuwa na Samira.
Yes.
Ulisema mshindi amepatikana.
Ndio kabisa.
Amina umepata ushindi, yeye ndio kadi 1000 naenda kwake.
Ndio, ndio, ndio.
Alafu bado mwingine napiga simu. Hiyo pia nashangaza.
Inashangaza.
Hiyo pia nashangaza. Na nyinyi vitu kama hiyo sikuba mtu ameshinda.